Looking for opportunities to make an income. Once you solve the issue of an income, then watu hawa vijana wote wanaenda kwa street wakisema, "Oh, sufuria kwa kichwa, nini na nini na nini," itakuwa imeisha. We do not need a referendum. We need the implementation of the constitution. And that implementation of the constitution talks about even economical management. Hizi vitu zote zitakuwa zimeisha. Sasa kuna pahali nataka kuenda. That was just laying my basis. My friend, kwa hiyo 10 point agenda, apart from NADCO yenye ilikuwa inaongelea economical, nimeona kwa hii 10 point kuna, I think ni 9 ama 10 inaongelea public debt, sawa sawa, inaongelea stop corruption na inaongelea wastage of public resources. That is my area I love so much. Kuna kitu moja nataka kuuliza hapa. You know, tumeuziwa kuenda Singapore, tumeuziwa kwenda si na ndo tuende Singapore, na rais wetu ametuambia kwamba anataka trilioni 5, 5 trillion shillings kwenda Singapore. But currently on the issue of public debt, we want to question certain things because hata mimi natafuta clarity and I believe kwamba as you take it, also take it to Treasury John Mbadi. Tunamtaka hapa vile alikaa last year arudi hapa to deal na yeye, lakini kindly take this to him. Kwa hii deni yetu ya 12 trillion shillings, nataka kufanya maths kidogo because I'm also seeking clarity. How comes every time tunalipanga deni, badala deni ipungue inapanda? Hai make sense. When we pay debt, instead of it decreasing, inapanda juu. And the reason why I'm asking so is because I've also done my own audit on my own level. Simple one thing. Kwa hii deni ya 12 trillion shillings, mimi nataka kuangalia kitu kwa hii deni kwamba kwa hizi miaka mitatu, the three financial year yenye hii serikali imekuwa nayo, total budget yenye hii serikali imekuwa nayo inagonga hiyo 12 trillion. Sawa sawa. First financial budget ilikuwa 3.7. Tuka reject finance bill 2024. Ikabidi tumerudia hiyo ya 2023 as per the courts, which means tulirudia hiyo 3.7. Tukaingia hii yenye ilikuwa last year the highest ever since independence, 4.2. Ukiweka yote inakuja 12 trillion. I wanted to do my maths so that huyu alisema mathing, nijaribu kuelewa kitu. John Mbadi alituambia kwamba kila mwaka, every financial year, tunatumianga karibu 700, actually it was 900 and 960 billion shillings kulipa wafanyikazi, civil servant. So I assume it is only 1 trillion shillings because 960 ni kama alikuwa anatuambia tunatumianga trilioni 1. So per every financial year yenye wamekuwa na tatu, tumetumia trilioni 3 kulipa salary ya wafanyikazi. Kwa hiyo 12 trillion, toa trilioni 3, 3 trillion. Inabaki ngapi? Inabaki 9. Tunatafuta hii trilioni 5 yenye William Ruto alituambia tunataka kwenda Singapore. Mimi kwangu naona William Ruto amekonga na hiyo trilioni 5 kwa mfuko, anatuchapia kipindi. Si uongo. Lakini ndo tu substantiate hii kitu, lazima tufanye hesabu. Tumebaki na trilioni 9. Kwa hii trilioni 9 ukiangalia vizuri, John Mbadi alituambia kwamba ile pesa yenye serikali imelipa madeni, servicing of debt, imegonga trilioni 4. I'll be fair with them. There is a reason I want to be fair with them. Four, and actually senior will come and clarify at your time. 4 trillion shillings ukiweka na hiyo trilioni 3 ukiweka itakuwa trilioni 7. Sawa sawa. Ukitoa kwa trilioni 12 inabaki ngapi? 5 trillion shillings. Sawa sawa. Sawa. Kuna kuanga na pending bills. I'll be very fair. Hiyo pending bills kwa hiyo yenye mabaki trilioni 5, pending bills kwa saini around 700 billion shillings. Ukitoa hiyo inabaki ngapi? 4.3. Sawa sawa. 4.3 ndio imebaki. Sasa mimi nimesema hapa nikianza kwamba kila wakati tunalipa deni, badala ya deni kupungua inapaa. Hatujaiambiwa ile yenye tunakopa inaenda wapi, tunaambiwa yenye tunalipa. Hii yenye tumekopa kwa sahi, and I admire Masini ametuambia kwamba hapa tumekopa trilioni 3, 4.3 ndio imebaki. Ukiweka hiyo iliyokopa 3 trillion, uadd plus E4 ni 7 trillion. Where is the 7 trillion in our economy? Sababu hapo ndo nakuja na realize kwamba the greatest problem, unajua kuna mtu alijoka hapa akasema kwamba we keep on blaming William Ruto, but under William Ruto hatujawahi kuwa na scandal kubwa. Now this is breaking news. Breaking news, I'll say it this way. The greatest scandal yenye tuko nao ni budgeted corruption.
If there is a government that has mastered to budget for corruption is this. When it comes to government spending, ile allocation inaenda kwa ministries haijaifanyiwa audit. Na yet tunaona kwamba hiyo pesa ikienda pale hatuoni service. And I'll talk about two only. Hao wengine watakuja waongezee. Only two. Ya kwanza ni education yenye tuna hasira nayo kabisa. Yenye tuna hasira nayo kabisa. Ya kwanza ni education. And ya pili ni hii yenye ndugu yetu ameaddress hapa ya unemployment. Yenye Gen Z walienda kwa barabara because of a source of income. So wacha nianze na education. Do you know since independence kama kuna serikali ishai allocate the highest budget of education hii? We have never had a government yenye ishai allocate nearly 700 billion shillings kwa education. And yet we are wondering kwamba wanafunzi wanakosa kwenda shule sababu pesa ya capitation haiko. I'll go back so that I can explain further why I'm angry. Ukiangalia the government that overborrowed, the government that you are blaming kwamba hii the previous regime kwamba ilituingiza kwa public debt. And I'll be very fair, I'll just compare two aspects, 2017 2022, as I normally do, hawa wananijua. Na hii miaka mitatu, ile pesa yenye ilitumika kwa education between 2017 2022 ilikuwa 2.4 trillion shillings. You can check by your facts. Ile pesa yenye hii serikali imetumia kwa education kwa miaka mitatu ni 2 trillion shillings. Pesa yenye ilirun education kwa miaka 5, hii serikali inatumia kwa miaka 3 na hatuoni add value. We are not seeing any value. My problem is this. How comes kwamba the president ye mwenyewe ako willing to spend 1 billion shillings per every financial year kulipa maadvisors 20 wenye hawamsaidii kutengeleza policies yenye ita solve the issue yenye iko kwa education? And yet at the end of the day, ile pesa yenye inaenda kwa hii education, there is an MP here in Kiharu, I will not mention the name for obvious reason. MP hapa ametumia only less than 1% ya the total amount of money yenye imeenda kwa education. Pesa ya CDF 100 million shillings, 120. Akaensure kwamba education is affordable and education is available. Education pale wanalipa shilingi 500, lakini serikali yenye iko na 20 advisors imeshinda kuadvise the president wao kuhandle 700 billion shillings so that wanafunzi 700,000 students waende shule kwa grade 10. Sahii wako nyumbani, sahii wako nyumbani, sahii wako nyumbani, na yet pesa inaingia pale kwa education. Where is the money that is being allocated kwa education inaenda? We need accountability, and I will not stress further on that. I'll head further kwa the issue of unemployment. Unajua ndugu yetu hapa ametuambia kwamba we need to appreciate kwamba serikali inajaribu. Listen, anywhere in the government, anywhere in the government, not in the government, in the global economy, I've never seen a country yenye imegrow from third world to first world by giving grants to the citizens. The best way they have gone is purely industrialization na manufacturing. If you give grants, you're not helping. Why am I saying so? Tumeona president amekuwa akitupigia hapa kipindi ya Nyota na yeye ndio umecelebrate hapa. Mi nauliza, a young person who does not have a job, you need to realize one thing. Huyu mtu hana kazi, sawa sawa. Huyu mtu ana struggle kulipa rent ya nyumba, ana struggle kupata chakula, ana struggle hata kupata mavazi ya kutembea ndo atafute hata interview mahali, ana struggle na the numerous bill kama ako na familia, hata kulipa shule, sawa sawa. Umeenda umempatia 50,000 shillings. Hiyo 50,000 shillings ukimpatia hivi, unamwambia aende ainvest. Wewe hata kama wewe una akili, the first thing atafanya ni kusort immediate needs, sababu atalala nje ati sababu anatafuta pesa ya biashara, hatakosa kulipa rent sababu lazima afanye biashara. He will sort immediate needs. So I'm telling the president, it is not the work of the government to give grants to young people. It is the work of the government to produce a conducive environment where the private sector will solve the issue of unemployment. The Greatest problem we have with this government ni access to credit. Look at the monetary policies. Angalia ile interest rate yenye hii serikali imeweka kwa access kwa credit, compare with the previous government. Sasa nyinyi mnataka kupigia president kipindi ati anazunguka Kenya mzima, anachapa kipindi a whole president with a budget of 4.2 trillion shillings. The best way you'll do ni kukaa chini, ensure kwamba kuna circulation of money. Hiyo circulation of money, private sector ikipata pesa, ita solve issue ya unemployment, and I am thankful for that. Thank you so much.